Tangu kuanzishwa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF mwaka 1998, wananchi wa Zanzibar wamekuwa wakiona faida yake kutokana na uwekezaji unaofanywa maeneo mbalimbali hapa nchini. Mwaka 2019 mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF umeweka nguvu zake kwenye uwekezaji wa miradi tofauti tofauti iliyopo Unguja na Pemba, ikiwa na lengo la kuleta maendeleo visiwani Zanzibar. Kwa hapa kisiwani Pemba, ZSSF inaendelea kufanya uwekezaji ambapo hivi karibuni mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Sabra Isa Machano akiwa kisiwani hapa aliweka sahihi kukabidhi kampuni ya ujenzi Quality Building Contractors kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hoteli ya mkoani iliyokuwa ikimilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na sasa ujenzi wa hoteli hiyo umeanza.
ZSSF ilikuwa tunazungumziwa kwamba hatufiki katika uwekezaji katika visiwa vya Pemba, lakini tuambie wananchi kwamba uwekezaji wetu sisi ZSSF upo tofauti kidogo na uwekezaji mwingine ambao watu wanafanya. Uwekezaji kwa kwetu sisi inakuwa tunaangalia faida. Ikiwa faida inapatikana sehemu, basi hatuna budi ila ni kuwekeza tu katika sehemu hiyo. Lakini wengine wanakuwa wanawekeza hawaangalii faida, lakini sisi kwetu sisi kwanza inakuwa tunafanya investigation ili kuweza kugundua kwamba sehemu hii kuna nani ambayo inapatikana au haipatikani. Ikiwa haipatikani, basi hatuwezi tukafanya uwekezaji wowote. Lakini sasa sisi ambao ndio wamiliki kwa sasa wa jengo hili tumegundua kwamba hapa mkoani hamna hoteli, na hoteli baada ya sisi kupewa hoteli hii na nini SMZ, tukaona kwamba kuna uwezekano wa kurejesha fedha zetu. Sasa tukawekeza nani fedha zetu katika ujenzi huu ili kuweza kurejesha.
Ground floor itakuwa na vyumba viwili vya kulala, umeona. Of course itakuwa kuna na mambo mengine kama jiko na laundry na vitu kama hivyo. First floor itakuwa na room 7 za kulala, umeona. Second floor pia itakuwa na room 7 pia za kulala nazo. Third floor ambayo itakuwa kuna executive suite pamoja na multi-purpose hall, umeona. Mradi unaisha katika wakati ambao umepangwa ni 6 months, kwa maana hiyo handover, yani sio kukamilisha mradi ni tarehe 31 Disemba.
Huu sio mradi pekee unaoendeshwa na ZSSF katika kisiwa hichi cha Pemba, bali kunayo miradi mingine kama hapa Rashid Mohamed Abdullah ambaye ni meneja wa ZSSF Pemba anavyotueleza.
Kwa ujumla hapa Pemba tuna jengo letu hili ambalo pia tunalitumia kama ni ofisi yetu, lakini kuna sehemu kubwa ambayo inatumika kama ni mradi wa ZSSF. Jengo hili linatumika kama ni mradi wa ZSSF kwa mantiki ya kwamba tumeikodisha kama ni hoteli ambayo iko chini ya dhamana ya wadhamini maalum ambao wamekodi kwa kipindi hichi. Kwa hivyo kwa sasa hivi mradi tulionao mmoja ni huu ambao ni wa hoteli unaendeshwa na mtu binafsi ambaye tumeikodisha na wao wanalipia kupitia vyanzo vyetu vya mapato. Mradi mwingine ambao tumekuwa tunao sasa hivi ambao nao ni mpya ni mradi wa ujenzi wa hoteli, wa ofisi yetu ambayo iko Tibirinzi. Tumeanza jengo la ujenzi wa ofisi ya Tibirinzi, na hili limetokana kwanza na kuikuza hii ofisi yetu. Kama mnavyotuona humu tulimo ni nafasi ndogo sana, na wafanyakazi tumeongezeka na ufanisi umekuwa ni mdogo kidogo. Kwa hivyo kwa kuona hivyo kwamba ofisi imeamua kujenga jengo lake la kiofisi, lakini sio ofisi tu, imekusudia kujenga jengo hili pamoja na kutumia kama ni mradi. Kwa hivyo sisi tutalitumia kama ni ofisi zetu, lakini pia mtakuwa na ofisi nyingine ambazo tutaziweka kwa ajili ya kukodisha taasisi nyingine za kijamii na za kiserikali.
Mkuu wa wilaya ya Chake Chake Rashid Hadid Rashid na katibu tawala wa mkoani Miza Hassan Vuai Wanazungumzia miradi ya ZSSF iliyopo katika wilaya zao inavyonufaisha wananchi wa kisiwa hichi.
ZSSF ni mfuko ambao unategemewa ni wafanyakazi takriban wote, na kwa kweli wafanyakazi sasa hivi wamejenga matumaini makubwa na mfuko huu wa ZSSF, kwa maana unatoa huduma zilizo bora, na yale matumaini makubwa ya wafanyakazi yamekuwa ni tumaini na wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa wafanyakazi wa serikali na wafanyakazi wa taasisi binafsi kwa kutumia mfuko huu wa ZSSF.
Tunahisi ni faraja sana, na hiki kitu ni tulikuwa tunakifikiria miaka mingi tu katika akili zetu, kwa sababu tunaona urahisi wa wenzetu wachake. Wao hawasumbuki wanapopata wageni kama wale, kwa sababu wana mahoteli mengi tu, lakini sisi tunakuwa tunasumbuka kwa sababu katika wilaya yetu ya Mkoani kwa kweli hatuna mahoteli ya kulaza wageni. Kwa hiyo kuwepo kwa hoteli hili ni faraja sana sana kwa sisi viongozi.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama ulivyoiona miradi mbalimbali ya ZSSF katika kisiwa cha Pemba, ambapo ni miradi minne ikiwepo hoteli, majengo mbalimbali ya ambayo itakuwa ni ofisi, lakini tumeona pia kiwanja cha kufurahishia watoto ambacho kipo hapa katika kisiwa cha Pemba. Lengo la sisi kuja katika kisiwa cha Pemba ni kuona miradi mbalimbali ambayo inaendelea kwa sasa hivi, ambayo ni miwili inaendelea kwa sasa hivi, ambayo ni jengo hili hapa ambapo tupo nyuma yangu hapa, lakini jingine ni hoteli ambapo inaongezwa gorofa ili kuimarisha zaidi pia na kukuza eneo la mkoani. Lakini nakusihi tu mtazamaji wa KTV TZN, unaweza kututumia maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.